Mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline aliyejiuzulu siku ya Jumanne wiki hii amekamatwa. Inaarifiwa kuwa Sang alikamatwa asubuhi ya leo na maafisa wa upelelezi waliomchukua nyumbani kwake hapa Nairobi. Duru zinaarifu kuwa wakili wa kampuni hiyo Gloria Khafafa pia amekamatwa. Kujiuzulu kwa Sang kulijiri wakati kampuni hiyo inachunguzwa kuhusiana na kupotea kwa lita milioni 21 ya mafuta. Ndipo bodi ya Kenya Pipeline ikashauri kwamba Sang achunguzwe. Sang alisema kwenye waraka wake wa kujiuzulu kwamba amefikia uamuzi huo kwa sababu za kibinafsi. Katika barua hiyo iliyotiwa saini na mwenyekiti wa bodi ya kampuni hiyo John Ngumi, Sang alidokeza kwamba hana nia ya kutaka kuongezwa kwa kandarasi ya muhula wa pili ofisini. Kampuni ya Kenya Pipeline imekuwa ikipitia hali hiyo ya wakurugenzi wake kubanduliwa madarakani kwa tuhuma za biashara zinazotiliwa shaka.